Nikidhani ni kweli ni mchezo wa mwisho. Ni tunaenda kucheza na timu nzuri ya Tanzania Prisons yenyewe imeonyesha kiwango kizuri kwenye hizi mechi za mwisho, na pia ni siku yetu, naweza sema kama ni sikukuu kwetu kupata kile chenye tumehangaikia mwaka mzima, kupita safari mingi, kupita mechi mingi, kupita challenges mingi. Sometimes kulikuwa na joy, sometimes kulikuwa na masikitiko, lakini kwa kumalizia kuwa bingwa wa NBC Premier League ni kitu kikubwa sana kwa sisi, sana sana ni mwaka wa pili mfululizo. Nikizani kesho tunataka tukue pamoja na mashabiki wa kwetu, wanachama, uongozi, watu wote tufurahie pamoja ile jasho yenye kile kitu chenye tumetumikia kwa mwaka mzima. Lakini pia tunajua kama tunaenda kucheza mechi kama klabu ya Young Africans ni klabu kubwa. Kila mechi inakuja na pressure ya kwayo, na tunaamini kama mechi ya kesho ni pia ni mechi yenye tunaingia uwanjani na kutafuta matokeo mazuri pembeni ya hiyo sikukuu ya kupata kombe. Ko exceptional, yani ni condition hazionekani kabisa katika ulimwengu wa football. Lakini wachezaji wamefanya jitihada kubwa sana. Na pia nimewaambia kama kesho mtaona mchezo tofauti. Tumeshapata siku mbili za kupumzika, siku mbili za kufanya mazoezi, siku mbili za kujiandaa, siku mbili za kurudisha akili na nguvu pamoja, na pia wachezaji wenye wengine hawakucheza mechi inaisha, na hiyo wakapata muda wa kupumzika juu waje waongeze nguvu kwenye mechi ya kesho. Mimi naamini kama mechi ya kesho itakuwa tofauti kabisa. Pia ni mechi yenyewe kwa sisi ni mechi ya kujiandaa, ni kama naweza sema kuna watu wanafuatilia hivi vitu vya hata wanamuziki wanaenda kwenye stage masaa kadhaa mbele ya kwenda kufanya ile performance, anasema kama naenda kufanya repetition ya mwisho, na hii pia ni repetition ya mwisho yetu kwa kuelekea kwenye finali ya tarehe 12 ya Azam Sports Federation. Na ndio maana tunajua kama hivi kila mtu amesharudia kwenye akili ya concentration, amesharudia kwenye akili ya kuangalia mechi ya kesho, ni yenyewe itakuwa ni kama kioo cha mechi ya Jumatatu. Sasa nawahakikishia kama hiyo mechi ya kesho itakuwa different na mechi yenye imemalizika. Kesho tutacheza mchezo, ni mchezo wa Young Africans na Tanzania Prisons. Ni mchezo wa kukabidhiwa kombe, na pia ikiwezekana na tutafanya nguvu yetu kama wachezaji, benchi la ufundi pia kusaidia mchezaji kwenye kikosi chetu kwa kusema naye afikie malengo yake personal. Hiyo ndio maana nimekuambia ukiassume hivyo kama taanza ni vizuri kusema kama naona understand nani ya mpira, na hatuna hicho sio kitu chenye kinatuma tusinzie usiku nini, lakini tunajua tuko klabu yenye inajua kucheza pamoja, tutacheza pamoja, tutafute ushindi, na yeye akipata hicho kiatu cha mfungaji bora itakuwa ni vizuri sana, na tutahakikisha tunafanya nguvu zote kwa kumsaidia bila naweza sema kuhatarisha uwiano wa mechi wala uwiano wa kupata matokeo mazuri. Nikidhani gisi nimesema kama kesho ni kama repetition, general repetition ya mechi ya Jumatatu. Tunataka tuingie na mindset ya kama gisi tunataka kuingia kwenye mechi ya Jumatatu, concentration, commitment, na pia timu yenyewe ina njaa ya kupata mafanikio.
Tumeshaongea na wachezaji, sisi wote tunajua kitu gani kinatusubiri kesho na chenye kinatusubiri Jumatatu. Lakini tuko tunajiandaa vizuri. Tunaamini kama leo kesho tutakuwa vizuri na siku ya Jumatatu pia tutakuwa vizuri katika hiyo fainali ya Azam Sports Federation. Sema kama ulikuwa msimu mgumu ukiangalia tukicompare na ule msimu na msimu wa mwaka jana, ni msimu wenye nikiweza sema ukiangalia kicompare hizo hii msimu miwili, ule msimu tumemaliza msimu tuko unbeaten, watu wote walikuwa, Yanga ilikuwa inafaa miaka 5 6 haijabeba kombe, watu wana furaha kubwa. Huu mwaka ni mwaka ulikuwa mwaka wa pressure sana, juu unatoka kubeba kikombe, watu wana expect kama unabeba kikombe tena. Pia kitu wana expect tena kama utakuwa unbeaten tena, yani pressure mara mbili, na pia unaenda kwenye michuano ya Afrika. Unfortunately hatukupita kwenye Champions League. Tukafungwa ile mechi ya Ihefu, paka kuja naweza sema kama maneno mengi, pressure nyingi, na pia sasa kwa hiyo wakati njo sisi kama walimu tukaona naweza sema nature ya watu, kama ule mtu mwenye jana alikuwa anakusifu kuhusu chenye umefanya, anakugeuka kwenye sekonda 2 3. Na sio mtu mmoja, watu wengi sana. Sasa nikadhani huyu ulikuwa ni mwaka wenyewe tumejifunza vitu vingi sana, vitu vingi sana kuhusu fidelity, kuhusu nani mwenye anabaki na wewe hata wakati wa shida. Sana sana nakumbuka wakati hata kocha Nabi angekuwa hapa naye angewaambia wakati tumemaliza ile mechi ya Club Africain, tukatoka sare, kila mtu anajua kama tunaenda kutolewa kule. Nikizani tumeona vitu vingi vyenye unfortunately kwenye mpira ni njogi siviko, lakini tumeona nani anakuwa support wa kwako wa kweli na nani anakuwa support ile ya wakati mzuri. Lakini kitu kizuri tumemaliza vizuri, tumebeba kombe la ligi, tutafanya nguvu yote tubebe kombe la FA na tumefika kwenye finale ya CAF Confederation. Naweza sema kama ulikuwa ni msimu mzuri, na pia tutasema kama tukimaliza ile mechi ya Jumatatu wakati contract za kwetu zinakamatika, tutasema kama tumefanya kazi nzuri na tunaweza tukapumua tukasema kama tumefanya kile chenye tunaweza kufanya. Nilikuwa nataka niongeze kwa hiyo kati ya mechi ya kesho tutakosa wachezaji watatu. Jesus Moloko amepata kadi nyekundu, Bernard Morrison, Khalid Aucho watakuwa suspended katika mechi ya kesho kuhusiana na kadi za njano zenye wamepata. Asante sana.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kuwa salama mpaka leo. Mapambano yetu hayajaisha bado, tumebakiwa na michezo miwili ambayo iko mbele yetu. Focus ya wachezaji, walimu wote wana focus na michezo iliyokuwa mbele yetu. Tuna michezo migumu toka tulikotoka mpaka hapa tulipofikia, lakini tunajua kuwa kesho ni siku ambayo ni muhimu na special sana kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi na mashabiki wa Young Africa na mashabiki wote wa mpira wa miguu kushuhudia timu yao ya wananchi ikikabidhiwa kikombe cha ubingwa waliopambania mwaka mzima siku ya kesho. Kwa hiyo kesho isije ikawa siku ambayo wananchi wanakabidhiwa kikombe kwa maumivu ya kufungwa au ya kupoteza mchezo. Nadhani mchezo wa kesho ni kioo cha mchezo wa fainali mbele yetu. Kwa hiyo nadhani wachezaji wote wako focus kwa ajili ya mchezo wa kesho, walimu, ili wapate picha halisi ya mchezo wa fainali utakuwaje. Nadhani mwalimu kaongea mengi kuhusu afya za wachezaji, wamejiandaa vizuri, kamaliza. Kwa mimi siwezi nikaongezea chochote kuhusiana na wachezaji, mwalimu kashazungumzia kwa sababu yeye ndo anajua, anaona kila kitu kiko sawa kuhusu hilo. Nashukuru sana. Mchezo uliopita umetupa picha halisi kwamba kuna kitu ambacho tunapoteza Kwa mashabiki wetu. Hivyo walimu wameliona hilo, wachezaji pia wameliona hilo, na ndio kwa maana tumepata muda kufanya mazoezi siku mbili kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu uliokuwa mbele yetu. Kwa kila mchezaji nadhani ameliona hili na amelisikia. Kwa kila mmoja anampa moyo mchezaji yule ambaye